Nafurahi sana kusikia hivyo, ila nachotaka kutoka kwako ni kitu kimoja.
Oh, Sara, ni kitu gani hiko?
Ninachokitaka baba yake Sinaga auawe.
Unasema?
Ndiyo, nachotaka babake Sinaga tumuue, nisimuone kabisa kwenye ulimwengu huu. Na nilivyosikia kutoka kwa babake Sinaga mara ya mwisho nilipokwenda kwake, kuwa yeye na mzee Milambo wana ugomvi wa mipaka ya mashamba, na sisi tutapita na upepo huo huo wa ugomvi wao wa mashamba, na ubaya tutamtupia mzee Milambo kutokana na ugomvi wao.
Sababu ni nini Sara?
Sababu ni mapenzi.
Unamaanisha unampenda sana Sinaga, si ndio?
Ndiyo, nampenda sana Sinaga, ila kikwazo ni baba yake. Ila na hili wala lisikupe shida, na kama utalitimiza hili, lazima nilale na wewe japo kwa usiku mmoja. Na hapo sasa safari yetu ya mapenzi ya siri itakuwa imeshaanza.
Ah, sawa Sara, ila hatuna budi wa kumtafuta mtu wa ziada ili aweze kutusaidia hili swala, na si mwingine awe ni Miki.
Basi haina shida, na mkifanikiwa nitawalipa 1,200,000. Nitaanza kuwalipa 600,000, halafu 600,000 nyingine baada ya kazi.
Ah, Sara, kwa hilo halina shida, kwa kuwa nakupenda, ila kumbuka usije ukasahau ahadi yako. Sawa.
Pole sana Jeff, nakusikitikia, sio kwa maana ya kwamba nakupenda, ila nataka unisaidie kwenye jambo langu, na imani kama utafanikisha kulifanya hili nalotaka kwenda kulifanya, itakuwa ni njia nyepesi mno ya mimi kumpata Sinaga, maana kikwazo ni baba yake. Nilijikuta nachukua maamuzi magumu ya kuvaa ujasiri ambao pengine sikutambua ya kwamba nakosea.
Unajua mke wangu, huu sasa mwezi wa 5 mzee Milambo simuelewi. Anakata eneo kwenye shamba langu anaongeza kwake. Sasa kesho nitakwenda kwake na sitokwenda kirafiki kama alivyonizoea, na nitamfanyia kitu kibaya, na nitamfanyia kitu kibaya nasema.
Mama leo naona amelala mapema.
Shughuli za shamba zimemchokesha. Kulima jembe kutoka shamba umechoka.
Sawa sawa. Baba leo moto baridi imekuwa kali sana.
Sana.
Sasa baba, mimi naomba nikuulize kidogo.
Ndiyo mwanangu. Baba. Naam mwanangu.
Mimi nilikuwa nataka nikuulize kidogo.
Sawa sawa.
Kwa nini hili swala lako wewe na mzee Milambo la kutaka kwenda uende kwake, kwa nini usiliache?
Mwanangu, mzee Milambo hujui ubaya wake. Mzee Milambo alikuwa mwanajeshi hapo zamani na alishawahi kuua mtu
Eh?
na akafikishwa katika mahakama ya kijeshi. Mzee Milambo alishinda kesi, mahakama ikamwachia huru. Hiyo ilikuwa kati ya miaka 81 hadi 85. Nyie kabla bado hamjazaliwa. Jeshi liliamua kumfukuza. Sasa na mimi nisizubae, nisije nikakosa haki zangu. Ndio maana kesho nataka niende kwake, ama zangu ama zake. Mwanangu, nakuhusia mwanangu Sinaga, usije ukacheka na mtu anayetaka kukudidimiza katika maisha yako.
Ndio baba.
Tena nakuhusia kabisa,
Mm. Hey, baba, hatari sana.
tena nakuhusia mwanangu kabisa, usicheke naye.
Sawa baba, mimi nimekuelewa,
Ndiyo mwanangu.
ila naona usiku ni mwingi sana, na mimi nimeona ni bora niende nikapumzike, kwa sababu usiku nao ushakuwa ni mwingi baba.
Sawa sawa. Basi mwanangu. Sawa mwanangu, wewe tangulia na mimi nakuja.
Basi sawa baba.
Kama binti wa kike, lakini nilijikuta napata ujasiri nikiamini kesho yangu ikawa nzuri kwa kumpata Sinaga. Na kama nilivyosema hapo awali, sikuweza kujua nini maana ya mapenzi, lakini kadri ya miaka ilivyozidi kukatika, hapo sasa nilijua kwa nini naumia kwenye moyo wangu.
Mzee Milambo, kwa hiyo unataka kunidhulumu, si ndio? Eh? Kwa hiyo urafiki wetu, udugu wetu unataka uishe kwa ajili ya mipaka ya shamba to? Kweli?
Naona wewe unataka kuniletea utapeli. Sikufichi, nishajipanga.
Kama umejipanga basi sawa, tutaoneshana mzee Milambo.
Huo upuuzi wako naomba unitolee mbali mimi.
Sawa, nimekuelewa, lakini tambua ugomvi huu wa mipaka hautaisha kabisa, na nitakufanyia kitu kibaya.
Wewe ni mtoto mdogo sana. Huo upuuzi wako niondolee hapa mimi. Nitakufanyia kitu kibaya.
Kweli maumivu katika moyo wangu, lakini nilihisi pia naweza kupotea. Nilivaa ujasiri ambao sikuwahi kuufikiria katika maisha yangu, kama naweza kuvaa ujasiri kiasi hiko. Na hapo nilijikuta nachukua maamuzi magumu, na hapo nilijikuta moja kwa moja sawa sawa na mwanakondoo ambaye amevaa ngozi ya chui.
Ikakosa haya yote sababu ni nini? Kumpenda nilimpenda kweli mimi, sikatai, labda sababu wazazi wake waliniona sifai. Nilifanya maamuzi makubwa sana ambayo sikutarajia kuyafanya, lakini hata kama nikiulizwa sababu ni nini, basi nitajibu sababu ni mapenzi.
Baba! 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 Baba!
Usilie mama. Mama, hii hali ya dunia kila mmoja itamkuta mamangu. Eh? Nyamaza basi mama.
Baba! Baba!
Hii hali ya kawaida tu ndugu yangu.
Baba!
Sababu ni nini? Sababu ni nini? Sababu ni nini?
Mfanyaji wa haya yote, mfanyaji wa haya yote ni Mzee Mirambo.
Sababu ni nini? Sababu ni nini? Najiuliza machozi haya sababu ni nini? Kujitia giza sura ikakosa haya yote sababu ni nini? Kumpenda nilimpenda kweli mimi, sikatai, labda sababu wazazi wake waliniona sifai.
Snaga, pole sana kwa msiba wa baba yako.
Kwa sasa mimi na wewe kuwa katika mahusiano, kiko kitu hakitowezekana.
Pamoja na rafiki yangu kipenzi